Ndugu yangu, kama unahangaika na tumbo ambalo linatangulia mbele, basi hapa nitakuelezea vyakula 7 ambavyo utavitumia vitakusaidia kukuondolea changamoto ya kitambi. Wengi wamekuwa na kitambi na jamani, wengi hawakitaki kitambi, wengi hawakubaliani na kitambi kulingana na baadhi ya madhara wanayoyapata. Wengi sasa wamekuwa wakituuliza, sasa tufanye nini? Nimeshaelezea kwenye video zilizopita kwamba vyakula ambavyo vinapelekea uwe na kitambi, lakini sasa leo nitakuletea suluhisho. Ni vyakula gani ambavyo ukivitumia vitakusaidia kuondokana na changamoto ya kitambi na uvitumie vipi ili uweze kuondokana kupata matokeo bora na ya kudumu ambayo wengi sasa wamekuwa wakiuliza. Nikukumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Cha kwanza unachotakiwa kutumia ni ndizi mbivu. Tumia ndizi mbivu, lakini zisiwe nyingi sana. Kwa nini? Kwa sababu zina potassium ambayo inapunguza uvimbe tumboni, lakini pia ndizi mbivu zina fiber inayolainisha choo na kupunguza gesi, na hii inasababisha, inafanya tumbo lako kuweza kuwa flati. Kuna wengi sana wamekuwa wakitumia dawa za kupunguza uzito au kupunguza kitambi, nakuta ni dawa za kuharisha. Usitumie dawa za kuharisha, zinatengeneza bawasiri. Kuharisha ni chanzo kimojawapo kinachopelekea changamoto ya bawasiri. Bawasiri ni uvimbe unaopatikana kwenye njia ya haja kubwa. Unachotakiwa ni kupata vyakula vyenye fiber, vyenye potassium vinavyorahisisha choo, na hii inatengeneza tumbo lako liweze kuwa flati kabisa. Wapo wengi ambao tumewapa hii wameanza kutumia sasa, na wengine wamekuwa wakituuliza inakuwaje hivi vyakula vyenye, kwa sababu ndizi pia ina sukari. Ndugu yangu, ndizi ina sukari lakini kwa kiwango kidogo sana. Kwa hiyo ukitumia, ndio maana tunaweza tumia ndizi ila isiwe nyingi. Lakini namba 2, kuna green tea. Green tea basi hii inachoma mafuta ya tumbo faster. Ndio maana wengi wamekuwa wakishauri kutumia green tea. Green tea wengi wanaifahamu, imekuwa ni kama burn slim, ina burn kabisa yale mafuta ambayo yanapatikana kwenye tumbo lako. Unachotakiwa kunywa, hakikisha unakunywa glasi 2 mpaka 3 kwa siku. Zinageuza metabolism yako, yatafanya metabolism yako iweze kwenda faster, uweze kuchoma yale mafuta. Ndio maana tumekuwa tukiwaambieni hakikisha unatumia green tea moja kwa moja. Lakini pia namba 3 tunasema ni mayai ya kienyeji. Kule tumeyazuia yale ya kukaangwa kwa sababu yanakuwa kwenye mafuta ambayo tunasema ni trans fat, ambayo ni hatari kwa afya yako. Sasa hapa tunaongelea mayai yale ya kienyeji. Chukua mayai yako ya kienyeji uyachemshe. Hii hapa ndo tunasema unapata pure protein, ambayo pure protein kazi yake kubwa ni kupa nguvu bila kuongeza mafuta, ambayo hupunguza ile hamu ya kula mara kwa mara. Ndio maana watu wenye changamoto ya pressure na kisukari, moja program ambayo inawapa hao watu ni wale wenye changamoto ya kisukari na pressure. Kwanza mayai lazima yawepo kwenye program. Ni kwa nini? Kwa sababu inapunguza hamu ya kula mara kwa mara, lakini inakupa mwili wako uweze kuwa nguvu na kuongeza mafuta ambayo ni mazuri zaidi. Kama una changamoto ya pressure, una changamoto ya kisukari, tuna programu yetu maalum ambayo tunayo. Kama unahitaji basi utaniandikia nahitaji programu ya sukari na pressure. Watu wengi wamepona pressure sasa hivi, wameondokana na kisukari sababu wapo kwenye program maalum. Moja ya kitu ambacho kipo ni mayai na kudokezea, hiyo ni pure protein ambayo huwezi kuipata sehemu nyingine. Lakini pia namba 4 tunasema mboga za kijani, spinach, sukuma wiki, brokoli. Ni kwa nini? Kwa sababu zina fiber nyingi na zinakuwa na calories chache. Na hii hapa inapelekea unaweza kushiba haraka, kwa hiyo utakonda bila kung'ang'ania. Mwili wako muda wote utahisi umeshiba, kwa hiyo hautakuwa mtu wa kula mara kwa mara, kwa sababu vyakula ambavyo tutakula mara nyingi lazima utagusa wanga, utagusa mafuta, utagusa sukari, na hivi vitu vyote vinatengeneza mafuta the end, na yale mafuta ndio yanatengeneza kitu tunakiita kitambi. Kwa hiyo hakikisha unatumia mboga za majani, ni nzuri, zimewasaidia watu wengi kuondokana na changamoto hiyo. Lakini pia avocado aka tunayependa kuita parachichi, inapunguza mafuta mabaya ambayo tunasema ni LDL, na yana mafuta mazuri ambayo tunasema yanasaidia mwili kuchoma mafuta mabaya ambayo tunasema ni HDL. Kwa hiyo avocado ni tunda moja zuri sana, hakikisha unalitumia ili uweze kukusaidia kuondokana na changamoto. Bahati nzuri leo sijaja nayo, sijaja na na parachichi. Leo nina hii ndizi, tumeshaiongelea, ina fiber nyingi nzuri jamani, na hii hapa uikose ila kidogo. Sasa mimi hizi huwa nakula hizi zote tano, ni nzuri sana kiafya. Lakini pia kuna wengi tunapenda kuambia tumia chia seeds. Chia seeds wengi sasa wanazifahamu chia seeds na wamekuwa wakizitumia kutibu changamoto mbalimbali. Chia seeds ni nzuri sana, ina fiber kubwa sana na inazuia njaa na inasafisha tumbo na kupunguza gesi, kwa hiyo inatengeneza flat tummy. Wakina dada wanaenda kuita flat tummy. Lakini pia kuna tangawizi, ginger. Hai tunajua inaimarisha ule mfumo wa mmeng'enyaji wa chakula na upunguza uvimbe tumboni. Kwa hiyo hii hapa inapunguza ile bloating, lakini pia kitambi huwa kinapotea. Hakikisha unakunywa glasi yako ya tangawizi, ni nzuri kwa afya yako. Lakini limao, maji ya limao, maji ya limao wengi tunapenda kuita ndimu, ni nzuri sana pia, imekuwa ikisaidia watu wengi sana kuondokana na changamoto hiyo. Matunda yenye fiber, papai, tikiti maji, apple, usiache. Kuna papaini ambayo inapatikana kwenye papai, inafanya uweze kurahisisha choo kwa sababu ina fiber nyingi. Kwa hiyo hivyo ndo baadhi ya vyakula ambavyo ukivitumia basi utapunguza kitambi chako. Na hapa pia kama unahitaji tutakutengenezea menu ya siku 7 ambayo ukifuata hiyo itakusaidia kuweza kupunguza tumbo ndani ya wiki moja. Kama una changamoto hiyo, tuandikie neno tumbo hapo chini kwenye comment ili uweze kuingizwa kwenye program maalum ya kupunguza tumbo ndani ya siku 7. Kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.